Mtazamaji, taarifa hiyo kwa kina utakuwa unaipata mwendo wa saa 3, lakini kwa sasa tukiendelea ni kwamba wadau katika sekta ya utalii nchini Kenya na Uganda wanategemea mkataba wa makubaliano uliotiwa saini baina ya mataifa hayo mawili kuendeleza reli ya kisasa ya SGR ili kukuza sekta ya utalii katika kanda hii.
Afisa mkuu wa ubalozi wa Uganda huko Mombasa, Paul Mukumbia, amesema hatua hiyo itapunguza gharama ya usafiri huku ukuaji wa asilimia 5 ukitarajiwa katika sekta hiyo kila mwaka.
Na kama anavyoripoti Abdiaziz Hashim, waziri wa utalii Rebecca Miano anapigia upatu utalii wa kikanda kufufua na kudumisha sekta hiyo.
Mandhari ya kuvutia ya ufuo wa bahari katika kaunti ndogo ya Malindi huko Kilifi yalitoa fursa ya maandalizi ya makala ya nne ya kongamano la maonyesho ya kitalii baina ya Uganda na Kenya.
Ugandans, I've also have that.
Mataifa ya Kenya na Uganda yanatarajia kuimarisha utalii kwa kuzingatia mkataba wa makubaliano wa kupanua ujenzi reli ya kisasa SGR.
Connectivity between Uganda and Kenya using SGR. When this is implemented, it is going to be a game changer. As we work on reducing the cost of air travel, we are also working on the connectivity of the SGR between Uganda and Kenya. This really is also going to grow the numbers.
Utalii wa kikanda umepigwa upatu kwa mojawapo ya njia ya kufufua sekta ya utalii iliyoathiriwa pakubwa na janga la COVID-19.
We share a singular ambition. We aim to harness our partnership to reach our target of 1.4 million African arrivals. And we need to encourage tourism within the region.
We are also talking about regional tourism, which helps us, especially since COVID, to address the challenges related with international tourism. These international tourists, although we really like them and we want them to keep coming, but sometimes they are very unpredictable. Something small happens and many of them cancel their trips.
This conference should not end with dialogue alone. It must inspire action. Let us translate our discussions in tangible outcomes that will bring about growth and improvement of livelihoods.
A speaker earlier mentioned that it's extremely important for us as our two countries to learn to cooperate and collaborate instead of competing.
Zaidi ya wajumbe 500 wanahudhuria kongamano hilo linaloandaliwa chini ya kauli mbiu ya kuinua vijana, uvumbuzi na teknolojia ili kuafikia utalii jumuishi. Abdiaziz Hashim, Darubini.